Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumaini ni wazima wa afya, ndugu zangu wapenzi wa chaneli ya Tabibu Ramadhani. Haya, Tabibu Ramadhani leo nawaletea maswala ya pete ya bluu. Pete ya bluu ni pete yenye maajabu gani ikiwa imefanyiwa kisomo? Imefanyiwa kisomo ama kuoshwa na dawa ambayo ni dawa inachanganywa na perfume, basi pete hii inakuwa na maajabu mengi sana. Maajabu yake kukuonyesha kitachojiri baadaye katika njia za ndoto, na maajabu mengine ni kukuvutia riziki kama wewe ni mfanya biashara, na kingine vile vile kukupa nuru mahala popote upitapo, kukubalika na mtu yoyote yule anayekujua na asiyekujua. Hiyo ndo pete ya bluu, maajabu yake. Na kuna wakati mwingine ina vibrate katika kidole ulichovaa kuonyesha ishara mbalimbali, huenda nzuri ama mbaya. Ila usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Kama utakuwa unahitaji pete ama kufanyiwa kisomo, hata kama uko mbali umeandaa pete yako, basi nione Tabibu Ramadhani kwa namba ambazo zinapita hapo. Ila inatakiwa kusubscribe na kulike na kucomment ili kuweza kupata video nyingine ambazo nitakuwa nikirusha. Bye bye, nawatakia asubuhi njema.